Naitwa Hamza Abdalla Mwangomale, afisa mawasiliano kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania. Leo tumefika shule ya msingi Pongwe kwa ajili ya kuleta nyenzo za kufikisha elimu kwa wanafunzi wasioona. Elimu tunazungumzia hapa ni elimu ya lishe. Kwa nini tumewalenga wanafunzi wasioona au jumuiya au watu wasioona? Kwa muda mrefu Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania imekuwa ikitoa elimu ya lishe kwa makundi mbalimbali. Na elimu hii, yani tuseme kwamba tangu kuanzishwa kwa taasisi, na elimu hii imekuwa imewafikia watu mbalimbali, lakini kulikuwa kuna changamoto kubwa namna ya kuwafikia watu wasioona kwa sababu kutokana na ile aina au nyenzo tulizokuwa tunatumia. Kwa hiyo unakuta mtu asiyeona kusoma vipeperushi vya kawaida kwake ni changamoto. Mtu asiyeona kufuatilia elimu katika mitandao ya kijamii, mitandao rasmi au peji rasmi za taasisi kwake ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo tukaona kwamba tukakaa nao ni njia gani bora ya kufikisha elimu kwa kundi hili, na kwa takwimu kwamba wako wengi watu wasioona hapa Tanzania. Kwa hiyo tukaja na njia mbadala ya kufikisha elimu kwa watu wasioona, ambapo ni vitabu vya maandishi ya nukta nundu pamoja na ujumbe kwa njia ya sauti ambao umerekodiwa kwenye memory card na pia kuwekwa kwenye viredio rafiki kwa ajili ya yeye kusikiliza kwa yule ambaye hawezi kusoma maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo leo tumeleta hapa vitabu 30 vya maandishi ya nukta nundu pamoja na redio 30 zilizokuwa na memory zenye ujumbe muhimu wa lishe. Hii itawawezesha sasa kupata ile elimu sahihi ya lishe, kwa sababu huko mitaani kumekuwa tunasema kumekuwa kuna watu wengi, kila mtu ni mtaalamu wa kuzungumza masuala ya lishe, lakini yanayosemwa ni mengi na mengine yanakuwa sio sahihi. Kwa hiyo hii sasa ambacho anakipata kutoka kwenye kitabu kile cha maandishi ya nukta nundu au kwenye hiki kiredio inakuwa ni elimu sahihi. Na tumekuja hapa shuleni kwa sababu tunatambua unapompa elimu mtu tangu akiwa katika umri mdogo inamuingia kwa urahisi na anakuwa anaweza kuiishi ile elimu. Na pia tunatarajia kwamba yeye baada ya kutoka hapa au baada ya kupata elimu hii anaweza akawa balozi mzuri anaporudi katika ngazi ya familia au na jamii kwa ujumla. Na nyenzo hizi hatujaleta Tanga peke yake, tumepeleka katika mikoa takribani 11 Tanzania bara, ambapo tulianza na mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Singida, Njombe, Shinyanga, Tabora, Mwanza, Kigoma pamoja na Bukoba. Mikoa hii yote tumeipa hizi nyenzo kwa baadhi ya shule, lakini lengo letu ni kufika katika mikoa mingi zaidi, au tuseme kwamba mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa hiyo hapo baadaye tunatarajia kwamba au tuna mipango ya kuhakikisha kwamba nyenzo hizi zinafikia watu wote na kila mtu asiyeona hapa Tanzania awe anapata elimu sahihi ya ujumbe wa lishe.
Maana ya lishe bora na faida zake kwa wasioona ni kwamba ndani yake tunahitajika kula vyakula ambavyo kitaalamu vimepangiliwa kimakundi. Kwa hiyo ni lazima tunapokula tuhakikishe kwamba ndani yake kuna nafaka, mizizi na ndizi zilizopikwa. Kwa utaalamu hivyo ndivyo vinavyotakiwa kula. Lakini hapo awali nyuma wasiona tulikuwa hatuna ujuzi huu, sisi tulikuwa tunajiendea ili mradi kula tuna, pengine watoto wetu walikuwa wanakumbwa na utapiamlo kwa sababu tulikuwa tunakula lishe ambayo haina afya bora. Lakini pia tulikuwa wake zetu walikuwa hawapati lishe muhimu wakiwa wajawazito, na hasa na wakati wa kunyonyesha walikuwa hawajui wamnyonyeshe vipi mtoto, wampangilie vipi vyakula kulingana na umri wake. Lakini kwa vitabu hivi na jumbe hizi ambazo vimeandaliwa na Taasisi ya Chakula na Lishe kwa kushirikiana na WFP, vimekuja kutufumbua macho na kutupa upeo wa ufahamu kwamba ni namna gani lishe inahitajika kupangiliwa kwa ajili ya afya bora na kwa ajili ya kuwa ni chanzo muhimu cha kufanya tuwe na afya ambazo tunaweza kufanya kazi na kuongeza kipato, lakini pia kulijenga taifa letu, lakini pia kwa watoto wetu kuongeza ufaulu na kuepuka yale maradhi yanayohusika na ukosefu wa lishe bora, hasa utapiamlo.
Mimi naitwa Mwalimu Rose Ngowi, ni afisa elimu elimu maalum wa Tanga Jiji Msingi. Tuna shule zinazohusika na watoto wenye mahitaji maalum pamoja na shule za kawaida. Vitengo vya watoto wenye mahitaji maalum viko 5, elimu jumuishi ziko 8, na leo tuko zaidi hapa Pongwe ambapo pana watoto wenye mahitaji maalum wasioona pamoja na uoni hafifu ambao wengi wao ni albino. Watoto wasioona wako 40, lakini tunaendelea kupokea kila wakati kwa sababu uhitaji wa nafasi ya kuwapokea bado haijatosheleza kwa jiji letu la Tanga. Ni hii shule pekee ambayo inapokea watoto wasioona. Tunawashukuru wenzetu waliokuja siku ya leo, wamekuja kutuletea ujumbe wa lishe kwa ajili ya watoto wasioona au watu wasioona, ambao utatusaidia sana kwa ajili ya kuwajenga watoto wetu waweze kujifunza na kuelewa masuala mazima yanayohusiana na swala la lishe. Kwa ujumla, shuleni hapa watoto wanapata lishe na tunaweza kusema wanapata lishe bora. Watoto wa bweni wanapata chakula ambacho ni lishe bora au mlo kamili na unagharamiwa na serikali. Lakini watoto wengine ambao ni wadei au wakutwa nao pia wanapata mlo wa mchana ambao pia ni lishe bora na ni chakula kinachogharamiwa na wazazi. Na tunahakikisha kwamba chakula chote kinaandaliwa katika hali ya usafi, lakini kinakidhi katika makundi yote ya chakula yanayohitajika kwa ajili ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo watoto wetu wako katika hali nzuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Abdalla Mohamed Saidi, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Pongwe. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania pamoja na WFP na taasisi ya watu wasioona kwa kutuwezesha kuwapatia watoto wetu wasioona vitabu ambavyo vinaelezea umuhimu wa lishe. Lakini tunashukuru pia wametuwezesha redio ambazo zimebeba ujumbe ambao unaelezea umuhimu wa chakula na lishe kwa watoto wetu, hususani kwa wale ambao hawaoni. Tunashukuru sana wadau wote kwa pamoja kwa kuweza kuwafikia watu wenye ulemavu, kwa maana kwamba wasioona, na kuweza kujua umuhimu wa wao kupata lishe bora kwa ajili ya mustakabali mzima wa afya zao. Tunashukuru sana na tunasema asanteni.